Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Naona kama unajua mimi bwana binafsi kazi yangu ni kuwasogezea taarifa wana Together mbalimbali ambazo watu wanakuwa wanazizungumza. Kwenye hii video ya Diamond pamoja na Zuchu, naona kama watu wengi sana wanamsema Mama Dangote. Wanamsema Mama Dangote kwamba bwana Mama Dangote sasa hivi inabidi ukubali tu kwamba bwana Zuchu ndo mkweo. Zuchu ndo mwanamke wa mtoto wako. Mama Dangote inabidi ukubaliane na hilo. Kama kuna huyu anasema Mama Dangote acha maneno, Zuchu hajipendekezi kwa mwanao. Zuchu ana nyota na ndio maana yeye anakuangalia, anajua wanaume wengi wanamtaka, ndio maana sasa hivi kaamua kuwa yeye peke yake. Anasema na anaweza, si mnamuona anavotamba. Sasa huyu akaja akasema kwamba Mama Dangote just chilling. Anasema ila anatagiwa mapenzi Ulaya, Afrika ni biashara. Huyu akasema pia kwa nilichogundua hapa leo ni kwamba Zuchu hataki uso wake. Kwamba nilichogundua hapa leo ni kwamba Zuchu hataki hata uso wake hauna furaha kwa sababu ya Mama Dangote. Maneno yake yanamuumiza sana. Anasema kama Zuchu eti anajipendekeza, eti ni mnafiki. Anasema kwamba na yeye anamuonesha Mama Dangote kwamba hajipendekezi ila mwanao ndo ananitaka, si mnamuona? Huyu akaja akacheka kweli kweli mwingine hapa kwenye reply. So unaweza kuona hapa manake watu wanamzungumzia Mama Dangote kwamba Mama Dangote bwana inaonekana ndo kizingiti cha hawa watu kwenye mahusiano yao, kama ambavyo ilikuwa kwenye mahusiano mengine yaliyopita ya wanawake wengine wa Diamond Platnumz. Kama Tanasha yeye aliweza ku declare kabisa na akazungumza kwamba Mama Dangote ndo alikuwa anamuingilia mpaka chumbani na nini, vitu kama hivyo, nadhani mnakumbuka kwamba bwana Diamond Platnumz ni mtoto wa mama sana, anamruhusu mama yake mpaka kuingia chumbani kwake na nini, kitu ambacho kilikuwa kinamnyima ile privacy. Tanasha Donna Oketch kwamba akuwa kwake, lakini Mama Dangote anaingia mpaka chumbani kwake, kwa kama mwanamke inakuwa inamnyima uhuru fulani. Kwa hivyo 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 imeenda hata kwa Zuchu pia watu wanasema Mama Dangote hamtaki, anamtaka sijui mwanamke mwenye sifa gani gani ambazo kwa namna moja au nyingine Zuchu ana Zuchu hana. Unaona bwana. So yeah. Oh, hapa anasema kwamba Zuchu ni msanii mwenye akili sana, ndio maana Diamond Platnumz amemng'ang'ania, na Diamond Platnumz ajue kwamba hii ni dhahabu. Huyu akasema pia kwamba sasa Mange Kimambi ataficha wapi sura yake, kwa sababu alitangaza kwamba hawa watu wameachana na leo wameonekana wako pamoja, itakuwaje? Huyu akaja akasema kwamba kama mtu na mdogo wake Juma Lokole, Mama Dangote, ungependa your daughter in law awe na qualities gani? Wanamuuliza Mama Dangote pamoja na Juma Lokole kwa sababu hawa ndo wanaonekana ni watu ambao hawa wanampinga sana Zuchu. Sasa huyu hapa anasema Juma Lokole na Mama Dangote, ungependa your daughter in law awe na qualities gani? Manake awe na sifa gani? So akasema hapa Mama Dangote akajibu sana, yani ameact kama Mama Dangote ndo anajibu kwamba awe na hofu ya Mungu na bla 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 bla, kama ambavyo alisema kwenye ilikuwa ni birthday ya kwake Simba, akasema kwamba Mama Dangote akasema anapenda mwanamke wa Diamond aje kuwa ni mwanamke mwenye hofu ya Mungu, mwenye heshima na nini, najua zile. Watu wakasema kwamba Zuchu ni kama hofu ya Mungu hana. Lakini pia mbona Mama Dangote kama ameongea azifu kwamba Diamond Platnumz hana mwanamke ila ndo hivyo, kama akipata mwanamke basi awe na sifa hizo. Watu walimvaa sana Mama Dangote kipindi hicho. Huyu anasema kwamba these two people behaving as if the guy doesn't have a girlfriend, kwamba hawa watu wawili Mama Dangote pamoja na Juma Lokole wana behave wana act kama kwamba Diamond Platnumz hana girlfriend, hana mpenzi. Anasema I was bored by their behavior that day. Yali anasema kwamba hapa ukweli aliboeka na tabia yao hiyo ile siku ambapo alikuwa akizungumza kuhusiana na mwanamke wa Simba la Masai. Huyu akaja akasema Tanzania ikiwaona wako pamoja ni pesa ndo zinaingia, ila sasa when it comes to marketing niligundua kama Watanzania hawaielewi. Yakasema pia kwamba eti wakuumia miaka 4 imepita, Diamond Platnumz hajawahi kujitokeza na kusema kwamba Zuchu ni demu wake. Au yakaja akasema Zuchu ni msanii mwenye akili sana. Huyo Diamond Platnumz ajue hili na ajue kwamba Zuchu ni dhahabu. Nilichogundua hapo leo, Zuchu hataki hata uso wake aufurahishe kwa sababu ya Mama Dangote, maneno yake yanamuumiza sana. Kama Zuchu eti anajipendekeza, ni mnafiki, ni yeye anamuonesha Mama Dangote, mimi sijipendekezi ila mwanao si mnamuona. Huyu akasema pia kwamba Mange Kimambi is typing, maana alisema wameachana, lakini aibu yake labda wakiwa pamoja hata tukanwa, ila akiwa peke yake. Yakaja akasema kwamba yani nilikuwa naogopa kweli kweli, nilizani bwana wameachana. Diamond Platnumz ukimwacha Zuchu umeniacha na mimi. Yakasema pia kwamba yani ukiwa na Diamond Platnumz unaimba kimapozi. Yakasema kwamba ila Zuchu mimi nampenda sana na kamwili kake katamu, Simba unakula raha bwana. Yakasema pia kwamba mashallah, wimbo mtamu sana huu. Diamond Platnumz ukimwacha Zuchu na wanawake wote tunakushtaki BASATA. Kwa sababu kwamba kama mtu na mdogo wake vile. Anasema kwamba azae sasa, mwache ajifanye Janet Jackson. Huyu akaja akasema pia kwamba mmenifanya niingie kwenye simu kupiga huo wimbo, kwamba mmenifanya niingie kwenye simu kupiga huo wimbo. Baby naye alikuwa mlangoni anaingia ghetto. Kwa sababu kwamba upuuzi mtupu, kwa sababu kwamba nyie, kwani chemistry imeanza ku fade tena. Juma Lokole, Mama Dangote, ungependa your daughter in law awe na qualities gani? Maana Mama Dangote awe na hofu ya Mungu na kwamba awe na hofu ya Mungu na bla bla. Anasema these two people behaving as if the guy doesn't have a girlfriend. Anasema I was bored by their behavior that day.